Kwamba njaa adui, njaa imemkuta, lakini hii tuache kujidanganya Watanzania. Unajua tulipofikia Tanzania tunajiona tayari sisi Waarabu tunawaweza, kisa tumewaona Wasenegali wakidili na Waarabu, wanavyoona Wasenegali weusi wanataka tujifananishe na sisi, rangi ya Senegali na sisi sawa. Tumefika hatua ambayo kwa dharau national, lakini kumbukeni hii ni national, hao ni wa Misri, wanajua mbinu za mpira. Kuna muda unaona kabisa kipindi wanacheza wakiwa wanawategea Yanga wacheze mpira, lakini kwa unazungumza kwamba Waarabu wamewategea Yanga kucheza mpira, wamewategea kweli Yanga kucheza mpira. Kuna muda ameingiza kwenye mfumo, tunaona leo hii tunatarajia hata goli 5. Kuna goli za wazi tunaona Waarabu wanakosa goli 3 za wazi wamezikosa, Yanga kwa wanakufa goli 5. Sisi tulichokiwini pekee Tanzania kwa Waarabu sio kuwaweza, ila tulichowini kupunguza magoli. Na ndio maana ukiangalia hata Simba akienda Uarabuni sasa hivi hatufungi goli nyingi, goli 2, goli 3, goli 1. Yanga kama hivyo wameenda wamepunguza magoli, umeelewa vizuri. Lakini bado tusianze kudanganyana kwenye media huko kama juzi na jana, tayari watu tayari washepa ukubwa Yanga, washashusha thamani Waarabu, watu wanaona Waarabu kama mashujaa, sijui Yanga anaenda kuchukua pointi. Jamani, hawa Waarabu
wanauliza nyewe mna pointi ngapi?
Sisi kweli hatuna pointi. Ila cha kukwambia timu itoenda robo finali Simba Yanga hawezi kwenda. Utanishangaa lakini.
Kwa nini?
Wewe utanishangaa. Yanga ana ile tiketi ya go and return. Shughuli Yanga ana tiketi ya go and return. Go tayari bado return. Hapo. Wanaenda kucheza Zanzibar return. Wakitoka hapo wanaenda kumfuata nani Mwarabu mwingine kwake. Umeona ugumu unapokuja? Yaani Yanga kuwa tacha alama 3.
Wamebakiza mechi 2 za nyumbani lakini.
Sikiliza, nisikilize. Yule Mwarabu umeona yule Mwarabu ndio maana nakwambia go and return. Yule Mwarabu umeona yule. Hapa hamwezi kumwacha Yanga hata sekunde. Yule Mwarabu hawezi kumwacha Yanga hata sekunde hiyo moja. Ile ni tiketi ya go and return. Kwa hiyo Yanga kwa kashacha pointi 3, atakuja kuacha tena pointi 3, atafuata FAR Rabat wapi?
Wanasema mbona nyie mwalimu wenu kapoteza mechi?
Sikiliza, wewe usipoteze, akipata FAR Rabat anaacha tena pointi 3. Mechi ya mwisho anakuja kusare. Yanga anamaliza kundi na pointi ngapi? 5.
Kwa hiyo furaha yako kwamba mnatoka wote.
Mimi sitoki. Mimi nitoke. Yaani Simba atoke. Mahesabu ya mpira wa Simba unaanza kesho. Arrangement of football Simba Sports Club katika makundi. Mahesabu yanaanza kesho. Mathematical football of Simba Sports Club. Tomorrow yanaanza. Yaani kesho mahesabu ya Simba ndio tutakuja kuyaona. Ndio tutajua kwa nini Simba amemrudisha Chama. Nyinyi si mnabeza? Si mnasema Chama mzee? Si mnasema si Chama kwa nini? Ndio mtagundua kwa nini Simba amemrudisha Chama. Clatous Mamba Lusaka, mwenye Simba yake, mwenye klabu bingwa yake, mwenye robo finali yake, Mwamba Lusaka. Nani kasema Chama mzee? Mpenja huyo mdau hapa shafuruga. Nani kasema Chama mzee? Mdau ashabia kwa la kideo, mdau anapiga cha. Waarabu wenyewe wanamjua Chama nani? Eti Pacome. Pacome ukimpeleka Uarabuni kwanza anamshangaa. Kule Uarabuni Misri mtaje Chama ndo anashtuka. Eti mtaje Pacome kule. Wenyewe wanashangaa Waarabu Pacome ndo nani? Ila angemuona Chama angeshtuka. Sio Pacome.